Ni habari njema kwa wazazi. Idadi ya watoto wenye ulemavu wa akili na kifafa hapa nchini inaongezeka huku familia nyingi zikikabiliwa na changamoto nyingi kama vile gharama ya matibabu ambayo imepanda zaidi. Lakini sasa ni afueni kwa wazazi wa watoto hao baada ya shirika moja lisilo la kiserikali kuanzisha kambi ya matibabu bila malipo ili kushughulikia hali hiyo katika eneo la Mathare, kaunti ya Nairobi. Wakfu wa Rachel pia umesaidia katika kuanzishia biashara familia zilizoathirika katika hatua inayolenga kuhakikisha familia hizo zinapatiwa uwezo wa kiuchumi ili kugharamia matibabu ya watoto hao.
Kutana na Helen Ouma, mama wa watoto watano ambao mmoja wao ana ulemavu wa akili. Helen anafichua jinsi alivyompata mtoto huyo miaka 13 iliyopita katika eneo la Mathare North.
Tulikuwa naenda Mathare North tukapata hapo watoto wanne, lakini watatu walikuwa wamekufa na huyu alikuwa ni yellow. Nikaambia wenzangu, huyu hajakufa, huyu ni kama yuko hai. Nikamchukua nikampeleka hospitali ile ya Baraka. Nikifika Baraka ndio tuliweza kumgundua, akifunguliwa ndio tukajua kumbe alikuwa ni mtoto ambaye amezaliwa kivingine.
Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa wakfu wa Rachel Wilson Ondara, watu wengi hapa nchini Kenya, tofauti na mataifa mengine, hawana ufahamu wa jinsi ya kukabiliana na hali hii kwa sababu ya kukosa kufahamishwa, kwa sababu ya kukosa kuhamasishwa.
Cerebral palsy is one of the forgotten cases in this country, and perhaps special needs. It's not given the support that it deserves.
Jen Waitherero ambaye ana mtoto mwenye ulemavu wa aina hiyo anasema amekabiliwa na unyanyapaa kwa muda wa miaka 4.
Watu wanakwambia ule mama Wambui ako na mtoto mlemavu, yaani unasikia hiyo jina ati inakuudhi, lakini sasa juu huna otherwise roho inaumia.
Mkurugenzi wa wakfu ya Rachel Dr. Davis Barasa anasema ulemavu wa akili ni moja ya visa vya ulemavu ambavyo vimesaulika, ilhali watu wengi wanapitia changamoto chungu nzima katika kuwalea watoto wenye ulemavu huo.
We are way behind compared to other countries. But again, we can get there. If the government is able to support this program, support special need programs, support disability, then I think more people will be educated and know how to handle several disabilities.
Madaktari wanasema matibabu ya mtoto mwenye ulemavu huo yanaweza kugharimu jumla ya shilingi 50,000 kwa mwezi mmoja, gharama ambayo Wakenya wengi hawana uwezo wa kumudu.
Na hizo dawa sasa imefika moja ni 15, kwa hivyo ni 45 sasa kwa siku moja, na inatakana atumie kila siku kila usiku, maana ukimwacha kumpatia hiyo dawa ana collapse.